Naam, suala jingine linasema, naomba kufahamishwa, je, dua baada ya sala imethibiti kusomwa kwa jamaa au kila mmoja ajisomee mwenyewe? Jawabu yenye ilmu ni kwamba dua mtu anaweza kusoma mwenyewe baada ya sala, si lazima imamu kuisoma dua wengine wakaitikia amin. Lakini vile vile wanasema sio haramu kufanya hivyo, tofauti na wanavyosema watu wengine ambao wameshadidia, yani katika wanaosema wanapinga bid'a, mambo kama haya madogo madogo wanayakuza kuyafanya makubwa na kupelekea watu kuambia mpaka sala zao hazina maana ikiwa watayafanya. Haya ni mambo ambayo yamo nje ya sala, sala imekwisha malizika. Kwa hivyo imamu akisoma dua kwa sauti, wana khiari waliosalishwa kuitikia dua yake au mtu kusoma dua yake mwenyewe, hapana neno, hata ikiwa imamu anasoma dua. Kwa hivyo si jambo kubwa hivyo, kwa sababu ni jambo lilokuwa nje ya sala, na mtu akiwa atalifanya halimharibii kabisa sala yake, wala sio haramu kufanya hivyo, isipokuwa ni kwamba ikiwa mtu atasoma dua yake kila mmoja peke yake ni bora zaidi, kwa sababu kila mtu anajua nini anachotaka kuomba, au anaweza kumsikiliza imamu halafu akaendelea na yeye na adhkari zake na dua zake vile vile, hapana neno. Na ikiwa imamu hakusoma, basi kila mtu akisoma peke yake vile vile ni vizuri au ni bora zaidi, kwa sababu kila mmoja analo lake ambalo anataka kuliomba. Lakini tu yani tunalotaka kusisitiza ni kwamba watu hawatakiwi kuchupa mipaka wakasema wanapinga bid'a, na bid'a hiyo hata katika mambo kama haya madogo madogo wakayafanya makubwa ya kuwaona Waislamu hao kwamba ni wapotevu, ni watu ambao hata sala zao hazikubaliki. Hili kwa kweli kabisa halina msingi uliokuwa sahihi katika sheria, kwa sababu masahaba wamefanya mambo mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kayafanya, lakini wakakubaliana na yakaendelea mpaka hivi leo. Miongoni mwa hayo ni mfano kama wanavyosema wenyewe ile adhana ya pili au ya mwanzo katika sala ya Ijumaa aliyoianzisha ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wakati wake alipoona kwamba ipo haja, watu washakuwa wengi sana na washakuwa yani pana masafa makubwa katika soko. Kwa hivyo ili watu wajikurubishe, waanze kujitayarisha, akasema iadhiniwe adhana moja ya kwanza kabla ya wakati, ili watu wajiandae, halafu ukiingia wakati iadhiniwe adhana ya pili. Kwa hivyo jambo hilo halikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imeonekana pana maslaha fulani, wakaamua kulifanya na wengine wakalikubali, na mpaka hii leo linaendelea. Kwa hivyo si kwamba kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukifanya basi sisi tena inakuwa tukikifanya kitakuwa bid'a kubwa ambayo haifai kabisa, vinginevyo mtu atakuwa finnar waliyadhu billah. La, yako mangapi ambayo walikuwa wamefanya masahaba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ameyafanya na wakakubaliana kwamba haina neno kwa vile na maslaha. Mfano wa hayo vile vile ni kule kuwakusanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, watu walikuwa wakisali qiyamul layl katika vikundi mbalimbali, akawakusanya nyuma ya imamu mmoja, na baadaye yeye mwenyewe Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipoona wote wanasali nyuma ya imamu mmoja akafurahishwa, akasema bid'a nzuri hii. Wakasema bid'a nzuri iliyoje hii! Yani ni jambo ambalo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye alilifanya na akasema ni jambo zuri. Kwa hiyo ikiwa pana maslaha katika jambo hata ikiwa linahusiana na ibada, madam sio ibada mpya iliyozuliwa moja kwa moja, lakini haikupingana na maandiko ya kisheria katika Qur'ani wala katika hadithi, kwa hivyo jambo hilo halina neno kufanyika, ingawa kama tulivyosema katika asli hakuna dua ya pamoja baada ya sala, ila mtu anaweza kusoma kila mmoja dua yake, na ikiwa imamu atasoma kwa sauti vile vile, wakiwa wataitikia hapana neno, kisha wakasoma kila mtu yake, au hata ikiwa mtu ataamua wakati imamu anasoma dua na yeye kujishughulisha na adhkari zake akasoma dua yake, hapana neno na hapana yani Ulazima wa kila mtu kumlazimisha mwenziwe rai ambayo anaiona mwenyewe katika mambo kama haya. Wallahu a'lam.